Watu sita katika kijiji cha Mutoho kwenye mpaka wa Maragua na Kandara wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na genge la wahalifu wakielekea nyumbani. Wakazi hao wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na genge la wahalifu wanapoelekea nyumbani. Kulingana na wakazi wanaouguza majeraha, genge hilo linawavamia wakazi usiku na kuwapora.
Ilifanyika, ilikuwa ni kama mwendo wa saa 4, saa 3:30 mpaka saa 4 ikielekea. Ndipo kuwa naelekea nyumbani, nikakutana na magaidi. Ama magaidi wakanivamia. Waliponivamia, sikuwa na otherwise, sababu walikuwa wengi. Wakaanza kuniporapora kama nishika, wengine walikuja na mapanga wakikatakata.
Watu mimi nawajua ni wawili, lakini walikuwa wanne na wengine wawili. Najua mmoja ni anaitwa Boni, huyo mwingine anaitwa Michael na Ng'ang'a. Hao wengine si kuwajua.
Tunawajua na kazi yao ni kula miraa, pombe. Sasa tukaangalia tukaona afadhali tukae namna gani, tushikane juu tufanye kazi na serikali. Juu serikali ikiachiliwa watu wakafanya kazi wakiwa pamoja, wakiwa nini?
Kuna nyumba zimechomwa ni za
Iko nyumba. Kuna moja ni akina, kuna nyumba tatu sita isachomwa.
kuna nyumba
Moja iko Riatu, tatu iko Riatu, hizo ingine iko hapa nini karibu hapa Mutoho. Sawa sikiwa.
Ombi langu kama mfanyikazi wa hapa Mutoho kwenda mpaka Kagumoini, ningewaambia watu wa pikipiki, kama we unajua mtu anabeba vitu ambazo si yeye amefanyia kazi, for example madizi, malenge na vitu zingine, tukimshika.